Ikiwa ni siku ya Ijumaa ya tarehe 3 ya mwezi huu wa 5 2013, mpenzi mtazamaji wa TV Sibuka, karibu sana katika Jioni ya Habari, ambapo kubwa zaidi ni kuhusiana na jamii imetakiwa kukisaidia chama cha Msalaba Mwekundu Tanzania ili kuweze kutekeleza majukumu yake kikamilifu. Na kutokidhi kwa bajeti na ucheleweshaji wa kesi mahakamani ni miongoni mwa changamoto kuu zinazoikabili Wizara ya Katiba na Sheria. Naitwa Hussein Musa Mhasa ambaye nitakusomea habari hizi, nasema karibu. Jamii imetakiwa kukisaidia chama cha Msalaba Mwekundu Tanzania ili kiweze kutekeleza majukumu yake kikamilifu. Rai hiyo imetolewa jijini Dar es Salaam na Rais wa chama cha Msalaba Mwekundu Tanzania Dr. George Nangale wakati akizungumzia maandalizi ya kutimiza miaka 50 tangu kuanzishwa kwa chama cha Msalaba Mwekundu Tanzania Red Cross. Sherehe hizo zitafanyika Mei 8 mjini Arusha. Daktari Nangale pia amezungumzia changamoto zinazoikabili chama hicho ikiwemo matumizi mabaya ya nembo ya Red Cross ambapo baadhi ya watu hutumia katika shughuli binafsi.
Chama cha Msalaba Mwekundu kwanza kinatambua kwamba Watanzania walio wengi ni vijana na ndio nguvu kazi ya nchi yetu, na kwa kweli wanachama wetu walio wengi ni vijana. Na kwa vile Red Cross inawajumuisha volunteers, yani volunteers ni watu wanaojitolea kushiriki katika shughuli za kijamii bila malipo au bila kutegemea ujira mwingine wowote. Ni kwa sababu ya ule msukumo wa kibinadamu kumsaidia binadamu mwenzake. Tunatoa wito kwa vijana wengi washirikiane au washiriki katika shughuli za Red Cross, kwa sababu kwa kushiriki huko kutawawezesha kwanza kujenga maadili mema, kwa sababu uadilifu ni sehemu ya kanuni za Red Cross. Lakini pia tunao utaratibu wa uwezeshaji wa kiuchumi wa vijana, Youth Empowerment Programs. Hii mipango itawasaidia vijana kukaa kwenye vikundi, kuweza kujitegemea. Kwa mfano tuna shughuli ya utoaji wa huduma za kwanza, first aid services. Sasa hivi matumizi ya vifaa vya umeme, matumizi ya vifaa vya mashine ni vingi. Miji mikubwa, miji yetu mingi tunaona kuna ujenzi mwingi unaendelea. Kuna tatizo la tabia nchi katika nchi yetu, mafuriko, ukame na kadhalika. Hivi vyote vinaweza kwa njia moja au vingine kusababisha matatizo ya maafa. Kwa hiyo ushiriki wa vijana ni muhimu sana katika mambo haya, katika kujifunza, kwa sababu Red Cross inatoa mafunzo na kwa sababu kuna mashirika yanayofanya kazi hizi na hizi ni huduma za jamii, tunaamini kwamba vijana wale wakishiriki wanaweza pia wakatumia nafasi hiyo kujijengea maisha yao, lakini pia kujijengea uadilifu wa utumishi na kujitolea kwa nchi yetu. Tunajitahidi kuwasiliana na vyombo mbalimbali ikiwa ni pamoja na serikali ili kuifanya Red Cross iweze kuwa na rasilimali za kutosha. Ni kweli kwamba wakati kwa mfano wa maafa unatokea kwamba vijana wetu wengi wanaokwenda kule wanakuwa hawana vifaa vya uokoaji, kwa mfano gloves, helmet, mask na vitu kama hivyo ambavyo ni muhimu katika maeneo ya uokoaji. Kwa hiyo tunashirikiana na taasisi zingine ikiwa ni pamoja na serikali kuona kwamba hili tatizo linatatuliwa. Lakini hata sisi tunajaribu kutafuta sasa shughuli za kujitegemea wenyewe. Kwa mfano tumeanza kuingia ubia na watu mbalimbali kwa ajili ya ujenzi wa majengo mbalimbali kama real estate, lakini pia tunaanzisha miradi midogo midogo na miradi mikubwa ya kuweza kuwezesha shirika letu au tuseme taasisi yetu iweze kujitegemea. Lakini cha msingi nilichosema, kwa vile Red Cross ina vijana wengi na volunteers, tutahakikisha kwamba volunteers hao wanajipanga vizuri katika vikundi ili waweze kunufaika katika utaratibu ambao upo katika nchi yetu wa kuwawezesha vijana kujitegemea, yani youth empowerment programs. Matumizi ya nembo tumeyazungumzia muda mrefu na tutaendelea kuyazungumzia, tukizingatia kwamba chama chetu ni chama ambacho kinajenga heshima katika jamii. Tunatoa wito kwa watumiaji wa nembo ya Msalaba Mwekundu isitumike vibaya. Tunajua kwamba hospitali zetu nyingi zinatumia nembo hii na wakati mwingine zinatumia kimakosa. Wito sio tatizo la matumizi ya nembo, isipokuwa ni matumizi mabaya ya nembo. Kwa mfano, kama mganga wa kienyeji akatumia nembo ile akarubuni watu akajipatia mapato afu akaletea maafa, tutakuwa tunakwenda kinyume kabisa na makusudio ya kuanzishwa Red Cross.
Wakati wa huo, bodi ya chama hicho Imefanya uteuzi wa mabalozi watatu wa hisani watakaoshirikiana na chama hicho ili kuzidi kukipa nguvu katika utekelezaji wa majukumu yake. Mabalozi hao walioteuliwa ni msanii wa nyimbo za asilia Mrisho Mpoto, Mheshimiwa Mary Mwanjelwa na Bwana Ruge Mutahaba. Wakati wa huo, bodi ya chama hicho imefanya uteuzi wa mabalozi watatu wa hisani watakaoshirikiana na chama hicho ili kuzidi kukipa nguvu katika utekelezaji wa majukumu yake. Mabalozi hao walioteuliwa ni msanii wa nyimbo za asilia Mrisho Mpoto, Mheshimiwa Mary Mwanjelwa na Bwana Ruge Mutahaba. Uongozi wa vikao vya bunge umetakiwa kubadilisha mfumo katika kukubali au kupinga hoja iliyowasilishwa bungeni kwa kupiga kura badala ya kusema ndiyo au hapana. Haya yameelezwa na mchambuzi wa masuala ya kisiasa Mwalimu Azaveli Lwaitama wakati akizungumza na TV Sibuka kuhusu masuala mbalimbali.
Alitoa mapendekezo yaliyokuwa yanatekelezeka, halafu inapigwa kura ya ndio, basi yani yamekwisha. Mimi nafikiri huyu aliyependekeza kwamba sasa kupitisha bajeti lazima mtu apige kura na ajulikane alipiga kura. Unaona bana? Kusudi wananchi waje wamuulize wewe kwa sababu hii ndio hakuna anayejua kwamba nani alisema ndio na nani kwa sababu walio wengi wa chama tawala ndio sauti zao zitasikika, lakini hata na wenyewe inawezekana na wenyewe huo kupiga sauti tu kuna ficha ukweli kwamba wao wenyewe wangekuwa wanapiga kura kwa uwazi na watu waone kwamba wewe umepiga kura. Pendekezo la Mnyika kwamba yani badala ya kufanya kitu fulani hela iingizwe hapo watu wapate maji, mtu unasema hapana, alafu watu wanapiga kura yani, alafu watu wanafanya siasa juu ya hiyo. Na wote wanakaa Dar es Salaam na wote wanajua yani madhara ya kuzunguka na maboza, si ndio bana? Okay, lakini hakuna aliyedhubutu kukubaliana na hoja kwa sababu tu inatoka kwenye upinzani ulio mdogo. Kwa hiyo mimi ninachoiona bungeni tangu nilivyosema hata na wiki za nyuma huko, bunge linalodhibitiwa na chama kimoja, tena chama chenyewe eti kilileta uhuru, kiko hapa miaka 50, wananchi hawasitegemee bunge lile kuwasaidia kudhibiti serikali na matumizi yake, haiwezi kuwasaidia sana.
Mwalimu Lwaitama pia ameongeza kusema kwamba ni vyema katiba mpya ikaliangalia vyema suala la mgawanyiko wa mamlaka baina ya viongozi wa kuteuliwa na wale wa kuchaguliwa kwa kura za wananchi.
Matatizo. Mimi nafikiri tukitaka kwenda hatua ya mbele, mapendekezo yangu ndio hayo ya kwamba tuwe na rais wa Jamhuri ya Muungano ndiye anayepigiwa kura ya Jamhuri ya Muungano basi, sio bana? Okay. Alafu tuwe na serikali inayoongozwa na waziri mkuu ya Tanzania bara au Tanganyika ukipenda. Alafu tuwe na serikali inayoongozwa na waziri mkuu ya Zanzibar. Na hawa wawili watatokana na ndani ya bunge, chama kitakachokuwa kimeshika nafasi kubwa ndani ya bunge la Tanganyika na bunge la Zanzibar ndiye atakayekuwa waziri mkuu. Kwa hiyo hatutakuwako na uchaguzi kwenye ngazi ya vipande hivi vya Jamhuri ya Muungano, yani Tanganyika na Zanzibar. Hakutakuweko miemko ya kushabikia sijui kugombea urais, ambayo ni miemko hiyo ndio inajenga utaifa finyu wa Utanganyika na Uzanzibari, si ndio bana? Okay? Kwa hiyo hapo itakuwa inatokea tu mtu amekuwa waziri mkuu kutokana na kuwa wabunge wengi, lakini nchi nzima itakuwa inakaa labda miaka 7 inachagua rais mmoja wa Tanzania, si ndio bana? Makamu wake watakuwa ni huyu atakayekuwa waziri mkuu Zanzibar na waziri mkuu Tanzania bara.
Tanzania bara.
Kwa hiyo kwa njia mfumo wa namna ile, na madaraka mengi yatarudishwa chini, kwa sababu kwanza tunaelekea Afrika Mashariki. Kwa hiyo mambo ya fedha, mambo ya uchumi mengi yatakwenda Afrika Mashariki baadaye, si ndio bana? Halafu mambo ya ulinzi na usalama na mambo ya immigration, uhamiaji na nini, haya tunajua ndio haswa ndio msingi wa kuwa pamoja, ndio maana ya utaifa, si ndio maana? Kwa hiyo hii ndio itakuwa ofisi ya rais itakuwa na mambo ya ndani, ulinzi, usalama na mambo ya nje.